Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mega TV Online, we are the best.
Kutokana na habari ambazo zipo kwenye trending sasa takribani mwezi zinazowahusu bidada Amber Lulu pamoja na Gigy Money ambazo walikuwa wanapelekewa moto na jamaa ambaye anatokea nchini Burundi ambaye kwa sasa anaishi nchini Marekani, kwa jina lake anafahamika kama Chuma cha Chuma, umeona bana. So hii issue tena imeibukia kwenye page au kurasa au Instagram page ya Vanny Boy Rayvanny, msanii wa music hapa nchini Tanzania toka Next Level Music pale. Rayvanny aliweza kupost picha fulani hivi ya Kinyamwezi ambapo alikuwa ameng'aa. So chini pale kuna bidada fulani hivi au mwanamke akashuka chini kwenye comment pale akacomment kwamba anataka uume wa Rayvanny, umeona bana, kwamba anataka kufanywa na Rayvanny. Yani nadhani imeeleweka kwamba anataka kufanya mapenzi na Rayvanny. Rayvanny akaona isiwe kesi, akaamua ashuke chini pale. Huenda aliona kama atamharibia CV labda kwenye familia yake na mke wake labda, umeona bana. So Rayvanny akaamua ashuke kwenye comment kwa chini kabisa akaandika mtafute chuma cha chuma dada. Umeona bana kwamba chuma kwa chuma nini inamaanisha chuma kwa chuma ndo anafanyaga kama hizo. Umeona mambo kama hayo, umeona bana. So nadhani taarifa ziliweza kumfikia Chuma cha Chuma ambapo alikuja akasoma kitu ambacho Rayvanny alikuwa kaandika, lakini vile vile yule mdada kitu ambacho alikuwa kaandika, akaona isiwe kesi, akucomment pale, ila akaenda kwenye Instagram page yake ya Chuma cha Chuma Instagram akaweza kuandika mambo mazito fulani hivi, yani kwamba kama vijembe fulani hivi au kama ujumbe mzito kuutuma kwa Rayvanny, umeona bana. Chuma cha Chuma ameweza kuandika kwamba Rayvanny, yani amemtag Rayvanny jina lake la Instagram, afu akaandika kwamba usinicheke hata wewe yanaweza kukukuta, tusipomshtaki Mange Kimambi watakaozalilishwa kama mimi bado ni wengi. Kwa nini anitafute mimi Rayvanny? Kwani mimi ndo nafanya mapenzi peke yangu? Kila mtu si anafanya? Asa mimi nimefanya kitu gani? Mbona amniachi nipumzike jamani? Leo matatizo yametokea kwangu, kesho na nyie kwenu. Usimcheke aliyeliwa na mamba wakati kabla wewe haujavuka mto. Umeona bana, nimenakili au nimesoma maneno ambayo au caption ambayo Chuma cha Chuma alipiga screenshot ya ile post ya Rayvanny kwenye comment pale na akaweka picha ya kwake yeye na picha ya Rayvanny. Umeona bana. Sidhani kama Chuma cha Chuma alikuwa serious kiivu au alitaka kutafuta trending, kuzungumziwa kama watu wengi wanavyosema kwamba huyu jamaa amekuwa kweli aki washuti wa dada wengi ahli wazungu akiwa anafanya nao mapenzi au akiwa anafanya nao romance na nini, kisha anaposti, umeona bana, ili kutafuta fan base. Sababu pia unaambiwa huyu jamaa anaimba pia ni msanii, so anatafuta kitu fulani hivi kama kiki ya kumtrendisha ili azidi kusonga mbele, umeona bana. So wengine katika comment section ya hiyo post ya Vanny Boy wanasema huyu jamaa kweli inawezekana kweli yeye labda ndo alivujisha zile video, lakini wengi wao wamekataa, wakisema kwamba itakuwa ni yule mtu ambaye aliweza kuiokota ile simu ya Gigy Money baada ya kupotea. Umeona bana. Nadhani nimeshaelezea katika video ambayo nimetoka kuiposti. Kama hujaweza kuiona unaweza ukaingia ukaiangalia video ambayo niliweza kuiposti ya nadhani ya tatu kutoka hii hapa video. Tuliweza kuzungumza mambo ambayo yaliweza kumtokea Gigy Money na kuweza kuibiwa simu yake mahali fulani alipokuwa, na Gigy aliweza kulalamika kwamba simu yake ilikuwa na vitu vingi, ilikuwa na picha zake za ajabu, pia video za ajabu, lakini kwa muda huo hakuweza kusema ni video za aina gani. Umeona bana. Bana, mimi naitwa Mr. Habet au msanuaji wako wa Mega TV Online. Nimeona nikusanue ili hapa dogo lilonifikia, nikaona nikuhabarishe wewe mtazamaji wetu wa Mega TV Online. Kwa wewe ambaye huja subscribe, yani hujaweza kuwa familia yetu, nikaribishe sana uweze kuwa familia yetu kuanzia sasa hivi. Yani unachotakiwa kifanya ni kugusa hiyo button iliyoandikwa subscribe chini ya video yako hapo. Button nyekundu iliyoandikwa subscribe iguse, lakini pia itatokea alama ya kengele. Turn on hiyo alama ya kengele au iweke wazi ili kila video ambazo tutakuwa tunaziweka au tutakuwa tunazipandisha kwenye hii TV yetu unakuwa mtu wa kwanza kabisa kuzipata. Umeona bana. Lakini vile vile ukishare na ndugu zako, marafiki na jamaa, unakuwa umetisha kinoma noma. Unaweza pia kutufollow kwenye ukurasa wetu wa Instagram Mega TV Online, lakini vile vile Facebook Mega TV Online, unakuwa umetisha kinoma noma.
Mimi naitwa Mr. Update, au msanuaji wako wa Mega TV Online. Nikutakia siku njema na asante sana mtu wangu. Chao.